Leo mnavyoona tuko na timu ya maafa ya wilaya ambayo tuko hapa kwenye kata ya Bomang'ombe katika kitongoji cha Geza Ulole, na tumepitia katika maeneo ambayo pengine yana changamoto ya maji kutuama kwenye makazi au kwenye miundombinu. Na timu hii imekuwa ikifanya kazi toka mvua zilipoanza. Kwa kipindi cha wiki nzima tumekuwa tukizunguka kata kwa kata kuangalia maeneo ambayo pengine kuna changamoto zinazotokana na athari za mvua zinazoendelea katika wilaya yetu. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupata mvua. Kama ambavyo mnafahamu mabadiliko ya tabia nchi hapa katikati tulipitia kipindi cha ukame tukakosa mpaka maji. Tukamwomba Mwenyezi Mungu vyanzo vya maji vijae na vyanzo vimejaa, lakini sasa pia vimezidi kutapika mpaka kwenye baadhi ya maeneo. Jana na juzi tulikuwa kwenye kata ya Kia, kata ambayo baadhi ya vijiji, baadhi ya vitongoji vimekumbwa na maji kutuama katika maeneo yao, hususan kata ya Mtakuja ambayo kuna kaya kadhaa ambazo maji yametuama kwenye hizo kaya. Lakini pia kuna changamoto ya kaya tatu katika kijiji cha Tindigani ambapo na sisi tulifika kwenda kujionea kaya tatu zenye boma 6 mpaka 8. Lakini pia na sehemu ya Mtakuja kwa maana ya Sanya Station kwenye kata ya Kia, na yenyewe pia kuna sehemu maji yametuama. Kwa hiyo tumeunda timu ya maafa ambayo iko chini ya mkurugenzi mtendaji, imekwenda kujionea baada ya kuwa kamati elekezi ya maafa ya wilaya ikiongozwa na mimi mkuu wa wilaya na kamati ya usalama ya wilaya kwenda kufanya assessment ya mvua hizi na kuelekeza mkurugenzi adeploy timu yake ya maafa. Timu ile jana imeenda, imeangalia, imekamilisha taarifa ambayo imekuja na taarifa ya kina kuhusiana aidha athari zilizoletwa kwenye makazi, kwenye mifugo pamoja na sehemu ya kilimo ambapo sehemu kubwa ya vijiji hivi ni wakulima. Na leo tuko hapa tumeangalia kubwa ambalo tumeliona baadhi ya miundombinu kukosa mitaro imepelekea maji kutuama katika nyumba ambazo ziko jirani na miundombinu, lakini lingine wananchi kutokufuata utaratibu wa mipango miji, kujenga holela katika maeneo ambayo pengine maji yalikuwa yakipita au kwenye mabonde ambayo yanaonyesha kulikuwa na mkondo wa maji. Nimeelekeza mamlaka ya mji mdogo pamoja na mtendaji wa kata na baraza la maendeleo ya kata kupitia mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kitongoji kuendelea kuangalia, kuzungumza na wananchi wale ambao maeneo yao yameongezeka kuja kwenye miundombinu ya barabara ili tuweze kupitisha mitaro. Kwa nitaelekeza TARURA waje waangalie, wafanye tathmini na haraka kuanzia kesho, kesho kutwa basi tuanze kuchimba mitaro ambayo itasaidia kupitisha maji katika njia zake. Niwaombe wananchi ambao maeneo yao yamekumbwa na athari hizi, mvua bado zinanyesha na sehemu kubwa ya mvua ambazo zinakuja kumwaga maji wilaya Hai zinatoka Arumeru, lakini pia zinatoka maeneo mengine ya Siha. Kwa hiyo kuna mvua zinazotoka Simanjiro mkoa wa Manyara, kuna mvua zinazotoka Arumeru mkoa wa Arusha na kuna mvua zinazotoka wilaya ya Siha. Zote hizi zikija zinamwaga maji katika baadhi ya maeneo kwenye kata zetu, hususan kata ya Kia na hapa kwa sehemu ndogo sana kwenye kitongoji cha Geza Ulole. Tunaendelea kuimarisha miundombinu, lakini tunawaomba na wao maeneo hatarishi yote wananchi waweze kutafuta sehemu ambazo watajihifadhi kwa muda ili kupisha mvua, wakati tunaendelea kufanyia kazi ujenzi wa miundombinu ambayo inaleta athari kubwa kwenye kutuhamisha maji katika makazi ya wananchi, na kuwa na tahadhari katika maeneo ambayo pengine mvua zinatuhama. Nimepita na kamati yangu ya usalama, lakini pia nimepita na timu hii ya wataalamu leo kuangalia maeneo ya utoaji huduma za kijamii. Niwahakikishie wananchi shule zote ziko salama, zahanati zote ziko salama, vituo vya afya viko salama, lakini pia masoko na stendi katika wilaya za Hai ziko salama. Hakuna mtoto ambaye anashindwa kwenda shule kutokana na mvua zinazonyesha. Hakuna mwananchi atashindwa kupata huduma za afya kutokana na mvua zinazonyesha, na hakuna maeneo tofauti. Baadhi ya taarifa zikionyesha kwamba tunahitaji hati ya dharura katika wilaya Hai. Mimi kama mkuu wa wilaya ninayetokana na Wizara ya TAMISEMI nataka kumhakikishia Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba kwa assessment iliyofanyika kupitia kamati ya usalama, lakini kamati ya maafa ya wilaya, hatuna state ya maafa katika wilaya Hai.
Lakini pia hatuhitaji kuwa na hati ya dharura kwa ajili ya kushughulikia swala hili, bado liko ndani ya uwezo wetu. Wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi na sisi tutaendelea kuchukua tahadhari zote ikiwemo tahadhari za afya ili kuweza kuzuia magonjwa ya mlipuko katika maeneo ambayo maji yametuama. Wilaya ya Hai iko salama, wananchi waendelee kuwa na amani na utulivu na watumie mvua hizi kama fursa ya kilimo, kwa sababu sehemu kubwa ya wananchi wa wilaya Hai ni wakulima. Niwaelekeze wataalamu wote kuendelea kufanya kazi, afisa kilimo na afisa mifugo kufanya tathmini ya kina kuona wananchi ambao pengine mazao yao yameathirika kwa mvua, aidha kama ni mbegu walipanda zinaondoka au kama ni mazao yameondoka, basi tufanye tathmini tujue ni mbegu kiasi gani na wananchi wangapi. Lakini pia kwa zile kaya ambazo zitahitaji msaada wa haraka, basi kama serikali tutachukua wajibu wa kuhakikisha tunapeleka chakula katika hayo maeneo.